Sana Profesa Joyce Ndalichako, Waziri wa Elimu, pamoja na wageni wetu. Mimi sina mengi, lakini na mimi kwa niaba ya Ofisi ya Rais TAMISEMI tuwashukuru sana Benki ya Dunia na hususan Mkurugenzi Mtendaji ambaye amekuja kwa ajili ya majadiliano na kuangalia jinsi gani tunatekeleza vipaumbele vya elimu nchini Tanzania. Na kubwa kwa upande wetu Ofisi ya Rais TAMISEMI ni kukuhakikishia tu Mheshimiwa Waziri na World Bank kwamba fedha ambazo tunazipokea kutoka Benki ya Dunia tutahakikisha zinatumika vizuri kwa madhumuni yaliyolengwa, hususani kujenga madarasa yenye ubora katika shule zetu za msingi na sekondari, kujenga vyoo, matundu ya vyoo pamoja na maabara. Na kwa ujumla mahitaji ya miundombinu ya elimu hususan madarasa, matundu ya vyoo na maabara katika shule zetu za msingi na sekondari ni makubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru World Bank kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutatua changamoto za uhaba wa madarasa, matundu ya vyoo, maktaba na maabara. Lakini kubwa ambalo labda kwa upande wetu Ofisi ya Rais TAMISEMI ambalo tumewahakikishia wenzetu wa Benki ya Dunia ni kwamba hata wale wanafunzi ambao wanaacha shule na kutokana na sababu mbalimbali wanayo bado fursa ya kuendelea na elimu, na nimetoa mfano katika matokeo katika uchaguzi wa wanafunzi wa kidato cha tano tumewachagua wanafunzi zaidi ya 280 ambao waliacha shule wakaendelea na masomo kwa kupitia mfumo mbadala kupitia taasisi ya elimu ya watu wazima, wamefaulu na tumewachagua, tumewapangia shule za serikali za kidato cha tano. Kwa hiyo ni hili naona kwamba ndio kubwa la kusisitiza, lakini la mwisho la kusisitiza ni kwa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kujiepusha kutoa matamko kinzani na msimamo au sera za serikali au maelekezo ya serikali, kwa sababu mgeni wetu World Bank pia anasema wana wasiwasi wanapoona kunatoka matamko mbalimbali kutoka kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuhusu masuala mbalimbali ya kielimu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuzingatia maelekezo ya serikali katika utendaji wa kazi zao, kwa sababu kuna mambo mengine yanatakiwa kuamuliwa katika ngazi ya wizara. Kwa hiyo wizara itatoa maelekezo kwa upande wa elimu, mwelekeo ni upi, wao wanatakiwa kuzingatia yale ambayo yanatolewa na serikali. La mwisho ni wathibitishie waziri wa elimu na mwenyeji wetu Dr. Nyanzoka kutoka World Bank. It's about community participation. Whatever resources we are basically getting from the World Bank, we make sure the community is participating in the implementation of that particular project.
TAMISEMI.